Hello guys, hope mko poa sana tu. Queen Africa hapa in 1 and 2. Enjoy the game and remember the name. Mzigo unaanzia hospitali. Wakati huo kuna mgonjwa ameletwa hapa akiwa yuko mahututi kabisa, hajitambui na hapakuwa na mtu ambaye alikuwa anafahamu shida ni kitu gani. Amefikishwa wodini, nesi anamwambia kwamba hawezi kuanza matibabu mpaka waanze kulipa fedha kidogo. Wanauliza ni bei gani, wanaambiwa ni kama 200,000 hivi na zaidi. Yaani walistaajabu sana, haraka wakaondoka zao bila kufanya malipo yoyote yule. Anakuja nesi kuuliza juu ya malipo, anaambiwa hakuna aliyelipa na wameondoka zao. Nesi alidaza maana hawezi kumhudumia mtu bila kufanya malipo ya kwanza, yani malipo ya mwanzo. Amekuja tena reception, wanashauriana, ila anaambiwa bora tu amwite Dr. Adeola. Nesi anaitwa Maria na huyo alikuwepo upande wa reception anaitwa Abigail. Mara anakuja Dr. Adeola, anakuta hali ya utofauti kidogo, anamuulizia Nesi Jim, anaambiwa kwamba ana mgonjwa wa kumhudumia. Muda huo huo anakuja Nesi Jim kumuomba aende emergency room haraka sana. Amefika kule anauliza shida gani, anaambiwa kwamba ameumia na ametelekezwa hapo na waliomleta hawajafanya malipo yoyote yale. Adeola anasema anahitaji damu ya haraka sana, ila aliwafokea kwa kukosa huruma ya kumtibia mtu na kuamua tu kuweza kubeba msalaba wake, na deni alisema atalipa yeye. Siku inayofuata amekuja kuulizia hali yake, anaambiwa yuko sawa na ndio ameamka. Adeola akamfanyia vipimo, japo binti hakuwa anajitambua. Kwa hiyo Maria akamuelezea kuhusu kutelekezwa kwake. Adeola anauliza kama ana kumbukumbu yoyote ile, na binti akawa anaelezea kitu ambacho yeye anakikumbuka. Anasema hajui ilikuwaje, lakini alianguka ghafla barabarani na kuumiza kichwa chake. Kisha watu wakaja kumsaidia. Ina maana wale vijana walimsaidia tu kama Wasamaria mwema, hawakuwa na undugu naye, na ndio maana hata aliposikia bili ni kubwa akaondoka zao. Adeola anampa pole na kumtaka apumzike kwanza. Usiku Adeola anaongea na chimama wake. Kwa muda huo alikuwa yuko nje kidogo ya mji kutokana na kazi zake, na walikuwa wanapendana sana. Asubuhi kaja kumuona mgonjwa wake na kumpatia taarifa kwamba anapaswa kusaini na ajiandae kuondoka sababu tayari amesharuhusiwa. Ila aliulizwa kwa nini hakuja kutembelewa mtu yoyote yule, lakini yeye hakuwa na jibu. Akasema kwamba hana mtu yoyote yule kuja kumuona, lakini anashukuru sana kwa kila kitu. Jioni Maria kaja kumwambia Adeola muda wake wa kazi umeisha na anapaswa kuondoka. Adeola hakupenda, japo tu alijibu kwa kushukuru kupewa taarifa, lakini akimaliza kazi zake ataondoka. Maria anaomba radhi kwa usumbufu na kuondoka zake. Njiani Adeola kashuka kununua mahitaji ya jikoni, anakutana na mgonjwa wake aliyemruhusu asubuhi. Binti anasema hana pa kwenda na historia yake ya maisha ni ndefu sana. Adeola alijaribu kumhoji ila aliambiwa ni story ndefu. Kwa hiyo alimwomba aondoke naye maana pale sio sehemu salama kabisa kwake. Kabeba mahitaji na kuondoka. Adeola amemleta binti nyumbani kwake na akaomba awe huru kabisa na anapaswa apumzike. Binti anaitwa Nola. Nola hakuamini kabisa lakini alipumzika usiku ule. Asubuhi Adeola amepigiwa na mama yake akiomba kampani ya kijana wake huko Lagos. Yaani anakuja kibiashara ila anataka afikie kwa kijana wake. Baada ya kuongea na simu anakuja Nola kuaga. Adeola anauliza wapi unapoenda sasa, lakini anaambiwa Mungu ndo atamuonyesha sehemu gani ambapo yeye anapaswa kuelekea. Akauliza kuhusu wazazi wake lakini akajibu kwamba wote wamefariki na hana mtu yoyote yule. Adeola anampa pole na kuomba apumzike kwanza na afikirie vizuri, maana ni binti mdogo sana, watu wanaweza kuja kutumia advantage kwake. Binti analazimisha kuondoka lakini Adeola anaomba akae sababu hana pa kwenda na aliomba aongee jioni akirudi. Jioni karudi anamkuta Nola pale pale alipomwacha, yani alishangaa sana. Binti anasema hapendi kusumbua watu na ndio maana anataka kuondoka. Adeola anasema mtu hakujui na akapenda kukusaidia na bado unakataa. Binti anasema samahani sana, nilitaka kuondoka ulipoondoka tu, lakini Adeola anasema alikuwa na siku mbaya sana kazini, maana ameletwa mgonjwa mmoja ambaye alikuwa na hali mbaya mno, alikuwa na damu nyingi sana zinamvuja, kwa hiyo amechoka sana, wataongea kesho asubuhi. Usiku akamuelezea demu wake uhalisia kwamba kuna mwanamke yuko ndani pale na ameamua yeye kumsaidia kwa kuwa tu moyo wake umetaka na huyo binti hana pa kwenda. Demu anasema nakujua una huruma sana lakini uwe makini kwa sababu watu wanatofautiana. Asubuhi mama amefika, yani alishangaa kumkuta mwanamke nyumbani kwa kijana wake. Anakuja Adeola anasalimiana naye vizuri lakini mama hakuonyesha upendo kabisa. Baada ya binti kuondoka tu mama anamwambia kijana wake kwamba hajampenda kabisa huyo binti. Baadaye anaongea na mpenzi wake kumhusu Nola, anakuja mama, binti anaomba aendelee na kazi. Kwa hiyo wataongea baadaye. Mama akasema ni Helena na hataki kunisalimia hata kidogo, lakini Adeola anamtetea. Kaja Nola anaomba aondoke ila Adeola anakataa, anakuwa mgumu kidogo. Mama anamwambia kijana wake amwache tu aondoke. Binti anataka kuondoka, hafla anapatwa na kifafa pale pale. Ila kwa kuwa Adeola alikuwa ni daktari, aliwahi kumtibia. Baada ya pale mama akawa anamkebehi hali ya kiafya ya Nola. Nola anasema hakutaka aonekane katika hali ile na ndio maana alitaka kuondoka muda mrefu sana. Binti anasema kila aliyefahamu tatizo lake alimkimbia. Adeola anasema hata ruhusu aondoke pale. Mama alichukia sana maana aliona kijana wake kama kachanganyikiwa hivi. Binti akaona aondoke tu sababu hataki kuwagombanisha mtu na mama yake. Adeola hakupenda, kwa hiyo akaweza kumfuatilia. Kamkuta njiani anambembeleza arudi nyumbani na wala hawezi kumtelekeza. Binti anasema hawezi maana anaogopa, hata mama yake pia hajamkubali.
Lakini Adeola anamwambia ukiniambia mtu atakayekupokea unapoenda basi mimi nitakuacha uende. Kwa binti hakuwa na pa kwenda basi ilibidi tu arudi pamoja naye. Amefika naye nyumbani lakini mama hakupenda kabisa kumwona pale. Adeola anaomba msamaha kwa niaba ya mama yake. Nola alishukuru sana kwa ukarimu wa Adeola. Amefika chumbani kwake alishukuru sana Mungu kwa kumletea mtetezi, maana mtu hamjui ila amempenda tu kuweza kumsaidia. Asubuhi mama amekuja kuongea na kijana wake kuhusu Nola. Mama anamwambia amesaidia watu wengi sana lakini waliishia kumsaliti tu. Adeola anasema Nola hayuko hivyo. Mama anamwambia hampendi huyu binti kabisa. Adeola anauliza kwa kuwa ana kifafa au kuna lingine. Mama alisema hajui, lakini Adeola alikuwa mbishi sana kuelewa. Yupo kazini anaongea na mpenzi wake Helena. Helena aliuliza atakaa pale kwa muda gani na anaambiwa mpaka atakapopata mahali pa kwenda. Helena alikuwa msikivu sana na alisapoti kile alichokuwa anakifanya Adeola, japo swala la Nola lilikuwa kidogo gumu kwake. Upande wa pili huku mama analia, anaomba mtoto wake asaidiwe na atawapa pesa zao, ila anawaambia tu aweze kuanza matibabu kwanza. Lakini yeye anaambiwa hawezi kuanza matibabu mpaka alipie kwanza ndipo matibabu yanaweza kuanza. Anakuja Adeola anauliza kinachoendelea, anaelezewa kwamba hakuna hata malipo ambayo yameweza kufanyika. Adeola anamwambia mama kwamba atamsaidia lakini afanye malipo kwanza. Mama akauliza kwani mioyo yenu imeumbwa na mawe jamani, mbona hamna huruma? Adeola anauliza kwani mgonjwa wake ana umri gani na amefanya kitu gani? Anaambiwa ni binti wa miaka 2 na amekunywa sumu, sumu aina ya sniper. Hapo ndio Adeola akili inachachamaa sasa. Anamwambia binti wa miaka 2 amekunywa sumu, anakufa ndani na nyinyi bado mnaongelea masuala ya hela tu. Ikabidi aweze kusaidia gharama ili mradi haraka binti aweze kufanyiwa matibabu. Usiku karudi, nyumba imepoa sana. Anamuulizia mama yake kisha akauliza amevaa hii nguo kwa muda gani. Binti akabaki kimya tu. Adeola anamwambia asiwe na aibu kwa sababu anajua la kufanya. Nola anamwambia kwamba mama yake hajala chochote kile, lakini Adeola anasema hashangai kwa hilo, lakini akasema acha kwanza nikamuone, ila usiku mwema. Asubuhi Nola anafanya usafi, amekuja Adeola kumpatia baadhi ya nguo ambazo alikuwa hazitumii yeye. Nola alifurahi sana. Amekuja mama anauliza kinachoendelea, Adeola anamuelezea. Mama anamuita ndani. Nola anaona arudishe nguo, lakini Adeola anamkataza kabisa. Amefika alipoitwa, mama anamsema kwa kumpatia nguo zake Adeola. Anamwambia kwamba hana chaguo sababu nguo zile hazitumii tena. Mama anasema anaondoka kwa siku 3, atakaporudi hataki tena kumuona pale Nola, na alihakikisha atamfukuza kabla hajaenda Abuja. Adeola yupo kazini, anapigiwa simu na Helena, anaulizwa kwa nini ametoa nguo zake na kumpatia Nola. Adeola akaelezea. Helena anasema haelewi kinachoendelea kati yao, lakini anaona kama amefika mbali sana kupitia uvumilivu wake na busara zake. Baadaye amekuja kuongea na Rosemary kuomba msaada wa makazi kwa muda kwa ajili ya Nola, lakini anaambiwa kwamba hakuna sehemu yoyote ambayo anaweza kumsaidia kwa sababu yeye hamjui. Yaani Rosemary alikataa kabisa. Usiku anaongea na Helena na anaambiwa mama yake anarudi karibuni. Unadhani atajisikiaje? Adeola anasema sijali kuhusu mama yangu, najali sana kuhusu wewe. Kama ukikataa basi, lakini kama mama yangu usijali, naweza kumudu. Adeola anauliza nini afanye na Helena anamwambia lolote lile utakaloamua basi atakuwa pamoja naye. Adeola alijiona mtu mwenye bahati sana kumpata mwanamke kama yeye, mwenye kuelewa na mwenye upendo pia. Asubuhi mama karudi, kashangaa kumuona Nola bado yuko pale. Anatoka Adeola anamwambia mama yake kwamba Nola ataishi pale, anatoka kama mfanyakazi, maana hawezi kumwajiri mtu mwingine. Mama alikasirika sana, lakini binti alifurahi maana hakutarajia kama angepata kazi. Sasa asubuhi Maria amekuja, anasema kuna mtu amekuja kumuona Adeola, kwa hiyo anamruhusu. Mara anaingia binti fulani hivi anaitwa Brenda. Yaani Adeola alistaajabu sana kumuona pale. Brenda alikuwa ni ex wa Adeola na waliachana miaka 2 iliyopita. Kwa hiyo Adeola alitaka ajue nini hasa ambacho anakitaka pale. Usiku anamuelezea mpenzi wake Helena kumhusu Brenda na alimsifia sana Helena wake na kumpenda sana kwa kuwa anampenda na kumjali na kumsupport pia. Asubuhi Nola amekuja na listi ya mahitaji ya jikoni na toilet ambayo ilikuwa mengi kidogo. Nola alimwambia kama hana pesa kwa muda huo basi anunue yale muhimu tu. Adeola anasema hamna shida, lakini wataenda wote sokoni. Wamefika sokoni na kuanza kuangalia mahitaji waliokuwa wameweza kuyafuata, na Adeola aliahidi kwamba atampitisha kwenye kona zote za sokoni. Wapo wananunua makabichi, binti anapata kifafa pale pale na kuanguka. Yaani watu wakaanza kukimbizana. Yaani kila mmoja alikuwa anahangaika kivyake, maana alikuwa hawaelewi kitu gani ambacho kimeweza kumpata. Ila kwa bahati nzuri tu alikuwa yuko na Adeola pale. Usiku amerudi, mama anawapokea na maneno ya kuchukiza. Binti anaona aende chumbani kwake tu. Mama anauliza umekaa nje masaa kibao, je, umelala naye? Adeola anamwambia mama yake unanijua sana, lakini bado mama alimpinga sana juu ya kuishi na Nola ndani ya nyumba ile. Usiku mama kaja kumwaga kijana wake mara moja, maana anasafiri kwa muda kidogo. Adeola anasema atammiss sana, ila mama anasema ukipata sehemu ya kunihifadhi ndani ya nyumba yako utanikaribisha. Asubuhi Nola anaamshwa na kifuko cha dawa kutoka kwa Adeola na aliahidi kuzinywa bila kutega. Hospitali Brenda amekuja tena na lile jambo alikuwa kumpendeza Adeola hata kidogo. Kamtoa nje kuongea naye. Brenda anasema ameleta lunch, ila Adeola aliuliza kama aliwahi kumtuma hata siku moja na kuamua kumchana kuwa hana muda naye tena na hamtaki tena sababu yeye ndo alimuacha mara ya kwanza. Kwa hiyo kae mbali naye. Brenda alichukia sana. Siku zikasogea kidogo na Nola alimzoea sana Adeola na alijikuta anampenda sana, yani walizoeana. Siku moja Adeola yuko zake sebleni akamuita Nola, binti amekuja na taulo tu. Mwamba anauliza nguo ziko wapi? Anamwambia kazifua na bado hazijakauka. Mwamba anaomba maji tu, ila Binti anauliza kama anahitaji kitu kingine chochote, lakini anaambiwa hapana. Baadaye akaona ampeleke shopping tu kwenda kuchagua nguo za kike, maana alikuwa hana kabisa. Binti anajikuta anazama kabisa upendoni, yani hajiwezi kabisa, na aliamini kwamba atakuwa anapendwa kama jinsi ambavyo yeye anampenda. Jioni Adeola amerudi na mfuko na kumwambia anataka apendeze kabisa hapo kesho, sababu kesho ni siku yake ya birthday. Nola alifurahi sana kuona Adeola ameweza kukumbuka. Siku imefika, binti anatoka kawaka balaa mpaka Adeola akashangaa. Adeola alimsifia sana kwa uzuri wake na Nola alifurahi mno. Wametoka huko restaurant wanakula na kufurahi, imeletwa keki na walifurahia sana pamoja. Mara amekuja Brenda na boyfriend wake, ila alipomuona tu Adeola akamfuata na kumtambulisha mpenzi wake. Nia yake ni kufanya Adeola awe na wivu na bado alimkebei sana Nola, akidhani ndio mpenzi wa Adeola. Wakiwa pale ghafla Nola anapata maradhi yake tena na kuanguka. Yaani Brenda kwake ilikuwa ni kama sherehe, yani kama habari hivi, alikuwa anakusanya tu habari na taarifa. Wamerudi, Nola hana raha kabisa na alimuomba sana msamaha Adeola kwa kumweza kumwaibisha mbele za watu. Adeola aliomba asihuzunike kwa maana anajivunia sana kuwa na yeye na hajawahi kumdhalilisha hata mara moja. Usiku binti yuko chumbani, anakuja Adeola akiwa tofauti kidogo na kuelezea hisia zake kwa Nola. Nola pia alielezea jinsi anavyompenda na alivyokuwa anamsubiri. Mara binti anakurupuka, kumbe ilikuwa ni ndoto. Muda huo Adeola anagonga. Amefika tu binti kamkumbatia akidai anajua kila kitu ambacho anataka kumwambia. Yaani binti alishindwa kabisa kudhibiti hisia zake, lakini Adeola alimpinga kabisa na kuomba asije akawaza kufanya vile tena, kwa sababu anajua kabisa anampenda na anampenda sana. Binti anauliza kama asingekuwa mgonjwa angempenda. Jamaa anajibu angempenda na kujivunia sana yeye. Mara mama amevamia, madai amefumania eti. Katoka anamsema kijana wake kwa kuweza kubadilika na kumsaliti Helena. Adeola akaja juu maana hakupenda jinsi alivyokuwa anahisiwa vibaya. Mama akaona hasira zake zote amalizie kwa Nola. Asubuhi kuna ugeni hapa, alikuwa ni Helene na Adeola alifurahi sana kumuona. Mama pia alifurahi sana kuona kwa sababu aliamini kijana wake hatakuwa na ukaribu tena na Nola. Wapo room, binti anasema amekuja kwa sababu mama amempigia na kwa kuwa amemisi sana. Kisha akajaribu kumshawishi kuhusu Nola, yani amfukuze tu, lakini Adeola akaona aepushe shari tu alale zake. Ila Helene alidai hayuko comfortable akiwepo pale. Asubuhi kaamka, mtu anamtazama tena, anamwambia wamalizie maongezi yao ya jana. Helene anauliza kama wamelala wote. Swali lile lilimuumiza sana Adeola, maana aliona kama vile haaminiwi. Wametoka nje bado tu mada ni ile ile. Tena mama akishabikia zaidi. Binti anatoka anapokelewa na shutuma nzito. Helena anamwambia leo Nola ataondoka. Adeola anasema hakuna atakayeondoka popote kwa sababu mama yangu alikufa na huu ugonjwa. Du, hapo sasa katuchanganya, maana kila mmoja tuliamini kwamba huyu ndio mama yake mzazi, lakini kumbe kuna mama yake mzazi ambaye alifariki. Sasa ngoja tusikilize. Ikabidi wakae kikaoni sasa. Adeola anaelezea historia yake na jinsi alivyokutana na Bi Grace na alivyompokea, na ndio maana aliamua kuwa daktari ili mradi aweze kuwasaidia watu wenye matatizo ambao mama yake alimpoteza. Bi Grace anasema ni kweli na ndio jinsi story yao ilivyokuwa imewaunganisha, na aliomba sana msamaha kwa kuwa watu tofauti, sababu hakujua wema wake aliokuwa anaufanya ulikuwa unasababishwa na kitu gani. Jamaa anaondoka maana aliumia sana kuona mama pamoja na mpenzi wake hawakumwamini. Adeola aliumia sana kuona hata mwanamke anayempenda ameshindwa kumwamini kabisa. Siku inayofuata Nola anakuja kuomba msamaha kwa Adeola sababu alitumia wema kama upendo na kuweka hisia naye. Adeola anamsamehe kwa hilo. Mwaka mmoja baadaye Helena anafanyiwa surprise na Adeola alikuwa anamchumbia. Yaani ilikuwa ni furaha sana kwa wote. Mama na Helena walimpokea Nola na kumpa upendo kama ndugu yao. Adeola na Helena wakaoana na maisha mengine yakaendelea. Na huo ndio ukawa mwisho. Tumejifunza mambo mengi sana kutoka kwao. Adeola, Nola, Helena pamoja na Bi Grace. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Hii ni Danny Movie Recap. Till next time, ciao.